We are in it to win it. Before hata tuanze podcast, Arsenal ilibeba ligi. Na juu sina sound effect, mniklapie huko nyuma.
Yeah. Arsenal, North London forever. North London forever.
Leicester, hadi Leicester, Leicester.
North London is red.
Na na na.
North London is red.
Yeah.
Hadi
Amekuja hapa na composure, she was to preach for us.
brav, hadi Leicester wako na hii kitu bro. What I.
Arsenali!
Leicester
Arsenali oye.
Ona mpira ni ya wazungu, mpira ni ya wazungu bro.
Zi, Arsenali ilibeba ligi.
Na tupige tu shifts tujikubali jinsi tulivyo.
Tumeka 22 years.
Okay, congrats.
Arsenali imebeba ligi.
But imagine upige dry spell ya 22 years na is understand.
Hapana, hapana, haiwezi eleweka. Arsenali oye.
Oi.
Juu sina sound effects hapo, watu wako huko nyuma.
Oye.
Arsenali oye.
Oye.
Anyways, we are in it to win it, innitpodacst.
Innit Networks.
Jeffrey Mosiria.
The one
Live on the pod, live on the pod.
Baba Melissa, let's go. Hebu nionje drink yako iko na nini?
It. Hii iko na kila kitu.
Wache nionje. Hadi drink una gatekeep bro. Welcome to freaking Australia, bro.
Raw and
raw and unfiltered content.
Raw and uncut.
Iko aje?
Walai for the last time nataka dance.
Nataka last chance.
Kalamba down. Wagwan Jeff.
Ndio maana
Uta introduce ama ni introduce?
Nataka kuintroduce.
Ni nini huna psych bro?
Tena we anza kurekod.
Ni nini huna psych? Ngojeni niunde bra. Ndio ina. Unajua usipochunga inaweza
Ile challenge ya nini ya Major ilikuwa ina.
siwezi fanya mjanilipa. Unajua nilikaa tu hivi God akaniambia nimekubless we mtoto wangu.
Yeah.
So akanibless kidogo kidogo Meja akatoa wimbo ya Siaka. I was like, ah, Lord, thank you for blessing me. Atuache jokes tuanze.
Anyway, wagwan inmates. Tuko hapa in Australia, by the way. Aussie, Aussie.
Oi, oi.
Yeah, that's what's up, manze. That's what I was telling iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Ui. Aya, sawa, sawa.
Yep.
Ui. Ui. Ui, sound iko sawa.
As you can see, siko peke yangu manze, niko na farm hapa. BTS pia kuna kila mtu manze. My people, my people. Tutaweka kwa hiyo footage manze, tutaweka kwa hiyo footage. But at the same time, I've been graced by the presence. Yeah? She's not only Brenda, but she's also Brenda Bor.
Weka mawe. Put stone.
Yeah? The Kenyan content creator, the biggest Kenyan content creator in Australia. True or false?
Freaking true, bro.
That's what's up. That's what's up, maze. So as you can see, siko solo. Niko na fam hapa. One of the biggest content creators. Mi nimekuja across by the I'm honored by your presence. Na nashukuru we kumake time hapa despite inmates wako rada wanajua tulishoot episode na tuja release.
Thank you. I know. Wow.
Despite that, even reshooting umetokea bado.
Explain to me mbona ukushoot uku release episode ya kwanza bro.
Cameraman alitulewesha mazee.
Si cameraman. Ulikuwa too truthful vibaya. Tulibip your episode. Hey, Jeff, lakini fungua tu roho. Na. Be the real you. Hiyo siku nikajua. Wewe.
No, I was giving too much credit where it's not due. You know what I'm saying?
So ukutaka kupea cameraman too much credit.
Beep. Ah, we. Zi, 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 mbona tuna na inafaa hivyo, inafaa hivyo.
But cameraman amejituma bro. Amejituma like not to the podcast, to you.
Lazima nikugotea na right. Mbona unajua allegations.
Oh, okay.
Shina nimepigana na allegations.
See, but oh, cameraman ameni point. To make sure you behave today. Okay, I'll behave. Sawa.
Yeah. Biggest content creator hapa in Kenyan content creator, matter of fact, in Australia.
Yeah.
Tunakupea heshima zako.
Wagwan.
Tunataka tu useme mambo yako, ujiintroduce at the same time. We have Brenda Bor in the studio.
Wagwan. Makofi behind the scenes. Pigeni makofi.
Hata tuhitaji effects, hatuhitaji effects, inaingiana mazee.
Anyway, guys, my name is Brenda Chepkosgei Bor. I live here in Melbourne. Most people know me as Brenda Bor. Others wanajua kama Senge wa Melbourne. Senge, like, you know, auntie wa Melbourne and all that. Yeah.
Senge ama ni Senje?
Senge, for Kale is Senge. Unajua ni Mluya.
Oh, sawa.
Relax. Eh.
Oh.
Senje is Luhya.
Senje is in-law.
Oh, okay.
Okay.
No, so for us, like Senge ni auntie. So I got you all if you're watching and you need an auntie. I got you, bruv. So luckily for aunties, they don't need to lactate you. Nimeanza mapema. Luckily for aunties, we just love you and give you advice. Ni nini. So me, I'm an auntie, auntie wa Melbourne. But then, like, over time, you may gain experience here being auntie wa Australia.
Ah, kwani kuna auntie wa Brisbane, Tasmania, Sydney, ni wewe?
But awako, awako. No. No, bruh, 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 bruh. No, I cover all the states.
Wewe ndo unashikilia zote.
No, but honestly, Jeff, I'm really honored to be here on Innit Podcast leo.
Yeah.
Hata nikwambie, the first time I got an DM from Innit, nikaambia boys wangu, akaniambia, "Bro, what the fuck, Innit wamekuDM? Wow, wewe ni celeb nini?"
Sina wale wase, sina wale wase.
Eh, hiyo siku akaniambia, "Nana, I wanna take you out." Celebrity status ikapanda instantly. So yeah, I'm really honored to be here.
Inafaa hivyo, inafaa hivyo. Brenda, people confess to you a lot of things.
Ah, we.
Ah, si nimekuambia, si nishakupea warning.
Ah, hapa. Tusianze hivyo. Sema hata jambo dadangu, karibu kwenye podcast.
Nini?
Eh, behind the scenes wako rada. Ehe, ehe, let's go, bruv.
Eh? People confess to you 100%. By the way, you need to follow Brenda on Instagram. Shout out Instagram yako tu sahi sahi.
Cameraman wa smile nini? Kama umerekod vibaya sema.
Ah, shinaona amesmile.
Na it's focusing on me, yeah. So on Instagram, I'm Brenda Bor. TikTok, Brenda Bor. Literally everywhere, Brenda Bor, yeah.
Yeah. And so many people confess to you a lot of things. Na nafeel hapo ndo Kenyans wanapata update of whatever is going on in Australia generally.
Yeah.
Personally, mi sidai kujipata kwa post yako whatsoever. And if I will be caught, those are allegations. Nishasema sahi. Tutashinda tumeclip hapo. Yeah. Allegations. At the same time, yeah. As I said, you have an NGL link. Tumebonga BTS na juu umechukua break behind it, but we want to explain to the Australian audience why the break. Si tunadai content.
Eh. Jeff. Lakini podcasters will throw you under the bus. Tulidiscuss nikamwambia Jeff tusiongelee kitu.
Why the break?
Who the fuck are you, bro? Anyway, I do not currently run an any NGL page. I used to, for real. I used to actually run, I used to run an NGL. At that time, ilikuwa, honestly, it was me just being curious about what people experience in real life, day-to-day situations.
Yeah.
Na awako able to come out as mimi kama Jeff, bibi yangu unipiga daily, you get. Okay, like kupigwa, it happen, like things happen in the society.
Things happen.
Especially juu tuko majuu, like hauna mama wa kukimbilia, ama hauna big bro, ama nini nini. Most of the people hawana hiyo family link. So ndio maana nikaimake anonymous, like come anonymously confess to discuss this story. So when I started it, aki ilikuwa tu jokes. Mbele ya Mungu ilikuwa tu for fun, ilikuwa tu jokes, sikujua itafika hapa. So tukianza hiyo time, nikianza hiyo time nilianza na random Thursday, alafu ikakuwa the next week watu wakasema tuongelee next week. So nilifanya on one Thursday. Thursday nilikuwanga na client, nilikuwa nampelekanga out in the community. So I didn't have too much interaction happening because yeye ni msee ako free, anaenda huko kwa horses nini nini.
Yeah.
So I had so much time on my phone. Ni tukaongelea hiyo story, alafu past midnight wase bado walikuwa na send
Confession.
confessions.
Yeah.
Mi nikamwambia to deal na hii issue next week Thursday, because on Fridays nilikuwanga busy. Ikaanza tu kwa NGL Thursdays.
NGL Thursdays.
Thursdays. So nikaibrand NGL freaking Thursdays.
Ah.
So wase walikuwa wanangoja, but it was so much fun, to be very honest. Ilikuwa fun. As much as it was deep, it was so much fun because msee angekuja confess aseme, "Bro, man, mwanangu amekuwa akinicheat for 8 years."
Yeah, it's fun.
And then the reactions would be, "Aye, we ni fala aje bana, cheat back," you know, those things. So at that time, to me personally, ilikuwa ina sound kama fun cause wasana kwambia kwe ni fala aje. Umse akikucheat pia we cheat back na uendelee na like people had different reactions and it's people I don't know because it was an anonymous link. So ilikuwa fun cause you're interacting with people on real life situations at an anonymous POV. So sikuwa najua ni nani ametuma hizo vitu. Hata labda ushainitumia ukaniambia, Bip amekudai, umemkataa. Like it was things from relationships to marriages to finances to visa to kuna msee alikuwa na suicidal ideation.
Yeah.
So at that time it was so much fun. Acha tumalizie at that time.
No, I believe you've helped a couple of Kenyans through it.
Nikajibamba.
Nonetheless, despite the entertainment, najua ume come through kwa watu wengi.
Kuna msee alishinda akisema ana struggle na suicidal ideation.
Yeah.
Akusema exactly ako wapi, but wase walipika up ako Perth. Sijui mbona wase walipika up ako Perth. Juu I think venye alidescribe ni nini ni nini. Most of the next responses ilikuwa kama uko hii place. Mtu mwingine alikuwa anasema nashuku ni huyu na huyu na huyu.
Yeah.
Mse mwingine anashuku, nashuku ni mse anaishi hapa na hapa na hapa. So hiyo concentration ya mse mwenye alikuwa na suicidal ideation at that time, wase wakabelieve ni mse wa Perth, and then all of a sudden people started sending job connections in Perth.
Yeah.
If you need any mental health support in Perth.
Yeah.
Alafu watu wakaanza kusema sometimes mental health support workers wa hapa Australia, they will not relate na problems niko nao kama Mkenya. 'Cause kama mamangu anani stress out na bills, an Australian haizi understand, 'cause most of the Aussies at 18 au servatize na mama na mtoto, kila mtu ako dunia yake.
Yeah.
So kama mamangu Aussie hana nyumba, it's none of my freaking business, bro. Kama hukujipanga ukajenga nyumba, si issue yangu. But sisi kama Wakenya, ukifika Australia unaonanga, "Hey bro, I need to build my mama house, I need to buy my dad a business car, I need to start a business for my siblings," nini nini. So therapist wa hapa ha understand shida zetu. So wasa wakaanza kusuggest, man, catch up with therapist wa Kenya, which is was still through that NGL. People would say, contact this and this person. Someone is suggesting anonymously.
Yeah.
Ndio whoever is watching anonymously can still go and suggest and reach out to that therapist. So at that time it was really fun. Mbele ya Mungu mi nilienjoy NGL Thursdays. On God. Yeah, and I believe ilijenga wase.
But follow up, hii break ni how long? Na unarudi lini?
So unajua mi kwa NGL.
Mi niko hapo. Mi hit me up.
No. Ai, sa NGL zikaanza kuwa ya chai. Alafu chai ikakuwa yangu. Ai, nikashuka kidogo, nikasema, ai, huku ni wapi? Wataanza kusema msione huyo dem, bro, unatu advice nini na wewe hivi na hivi na hivi. So honestly, when I took the break, it's because, no, for me personally haikuwa inani affect, but for other people who the tea affected, because unajua ukirun pia NGLs, as much as una run for therapy and life crisis and nini na nini, I would get NGLs za watu wanasema, "Mi sipendi hiyo podcast mpya, huyo mwenye ametoka Kenya." They will not say your name, because me, I wouldn't post anything with a name. So because people walijua mi siwezi post anything with name. So than wa mention Jeff, wanasema, so unajua huyo podcast mpya mwenye ametoka Kenya alikuwa na kwa hiyo famous podcast ya Kenya. So mnajua huyo boy anavaanga glasses na ako na dread na anavaa kofia. Ah, ah, huyo boy hivi na hivi na hivi. So still singepost hiyo because I know who they are describing ni Jeff.
Post.
No.
No ni tag.
I'm not a gossip channel. So for you, Jeff, you'd be okay because wewe you are out there in the world, unaona? But sa wa describe, unaona?
Yeah. Oh yeah, generally, yeah.
Wa describe couple yenye this and this and this and this. Mi najua hiyo couple from the description.
Yeah.
So if I post, it means I'm enabling your bullying. So for a long time, I was not posting anything that would enable bullying. So msee mmoja siku moja akaniambia, manze Senge, juu wewe huhide majina, mi nasikia nianzishe NGL yangu.
No.
Mtu ananiambia anonymously, si ndio? Si nikareply kwa hiyo nikamwambia, kwa hii anonymous yako utaanza na mimi, si ndio we fala? Ah, si ndio my love, nilimuita tu my love. Si ndio my love, unataka kuanza na mimi? It was purely jokes. Hehe, one day I wake, bro. Mtu amefungua NGL sasa, bro.
Ulijipata una trend. Yeah.
Chai ni ya mtu anaitwa Brenda Bor. Brenda Bor this, Brenda Bor, Brenda Bor. Hata sasa tunapiga naye podcast, utasikia tu kesho kwa NGL ya kesho, manze Brenda Bor.
Na napenda.
Ah, you get.
Waniweke.
Unapenda ujihurumi?
Waniweke. Hai, sijalipia Netflix. Acha nipate entertainment. Yeah.
Alafu utasikia siku moja the roast of Jeff Alovisa. So umewatch the roast of Kevin Hart?
Nimeicheki tu iko Netflix. As I said, sijailipia. But wakini roast ni sawa, mi niko on. Niko on.
So unajua it gets really difficult. Hatuwezi jifanya ati oh. So hizo NGL zikaanza kuwa that toxic. So for me who's chosen a public life is different from everyone else mwenyewe haja choose, lakini amekuwa exposed out there in the NGL.
Yeah.
So unaweza pata tu boys amechill anaitwa Mato. Waseme, ah, bra, bra. Unajua boys anaitwa Mato, anaishi hapa na hapa. By the way, Mato upiga this and this and this, Mato does this and this, which is could be an allegation. But then all of a sudden kitu inaitwa NGL, Mato akirelate nayo NGL is on the negative. So for me to continue na NGL yangu yenye ni ya mental health na positiveness, nitakuwa na rub Mato vibaya.
Yeah. Ah.
'Cause NGL siwezi control yangu as much as ilikuwa on the good.
Na nilisikia wanapeana hadi address.
Hadi address, bra, hadi address.
Yee! By the way, kama uko na address yangu mtulie.
Niko na yako, nilipe nisitulie.
Mkae nayo mtulie nayo. But at the same time, while I'm catching up from this, it's quite obvious I'm still new over here in Australia. I'm catching up and here and there. And everybody needs a high in life.
Yeah.
Yeah. Now, based on my understanding, kuna wase who end up, addicted to drugs just to cope with whatever is going on. Same time, wase tu wanapiga sherehe back to back. And I totally understand them. But pia, wale wase mi na understand pia, the cheaters in your NGL league. Yeah? Now I they do it for the love of the game.
Hey, bruh.
No, I understand.
Why do you understand them? Are you cheating?
I don't subscribe.
Or you don't subscribe?
Mi ni lover boy. Mi ni lover boy. But I understand where they're coming from. And just based on that interaction with them, because the Kenyan community is there, it's huge. But tunajuana one way or another. Hadi mi nisha pick up. Hey, si nishai kucheki pahali maze, una get. But there are a lot of, yani niliingia hivi hata na interact na other cultures. Someone ananiambia, hey, if you just need to get laid na uko kwa club, just talk to the Kenyan man.
Can my brother get laid, please?
Which is pretty messed up if you ask me.
Eh. Oh shit. Walikwambia ati talk to another Kenyan.
No. She was saying, she's a lady. She was just like, if you need to get laid as a lady, and you know, clubs inafungwa mapema huko.
3 a.m.
Nini? 3 a.m.
Yeah.
Just talk to a Kenyan man. Utapata kile unataka. Which is such a bad reputation because mi naendanga huko for vibes and interaction. Si ati kupita hapa na manamba hapa na pale. And
Oh, okay, we know you are lying, but continue. For the sake of the morality of the podcast.
yeah, but I've been here since February, and just based on the interaction, watu wanachezana sana, Kenyans. Why are we playing so much games?
I don't know. I would know if I was part of the kids. Sana mzuri wa kanisa. Anyway, the reason why is because familiarity.
Yeah.
You know, you get.
Yeah.
I would rather be engaged with you, Jeff, mwenye najua, than explore territories zenye sijui.
Yeah.
So I think that's hiyo ndio reason imebring. Alafu kuna hiyo I'd feel safer with a fellow Kenyan. By that time njo umenidanganya hadi wewe umecheza tu, unaniambia, "Yo, niaje?
Lazima tukapange.
Ah, niaje Bri manze, niaje. Bro, napenda podcast yako mbaya. Una shootingi lini?" Mi shoot Sunday. Ai, na Monday jioni ufanya nini? "Ah, Monday mi umaza shift 5. 5. Let me take you out to dinner." You know, kuna hiyo familiarity yeah. Like if I needed to argue with my Kenyan boyfriend, mi nitamwambia, "Bro, mi umenibo, toka nje." But imagine sai ikiwa na mzungu namwambia, "Hi."
You're being formal.
English inakwama. You know, I do not like how you did this. English inapotea. I mean, ni mkale. So you get, kuna tu hiyo familiarity ya get out of the house.
Yeah.
I don't like, you get, and kuongea si kama boys tu. So unajua ukikuwa na Mkenya mwenzako, nyinyi ni maboys, so it's easier to communicate.
Yeah.
But then at that time uelewi kumbe huyo Jeff ako na six others. Hapo ndo nyewe utucheza by the simuache.
Wapi. So at the same time, what I would back up that, yeah? Watu wanacheza na excess. Na mimi, venye nilisema tu, some people are into drugs, some people are into sherehe, whatever your high is. Kuna watu wanapiga healthy highs.
Kama gani?
Wanacheza ball, wanaenda gym, you know.
Pool.
That, yeah, some
Hikes, bro. I started hiking yesterday.
I saw that, by the way. Yeah.
Yeah, you get, natafuta tu high juu high yenyu inanipeleka vibaya.
That's what I'm saying. But me was to advise, by the way. Wait, check it. Kama una cheat, ni sawa, by the way. You do it for the love of the game. WAPANGE ka shift.
I surely, Jeff, you can't say that.
That's what I'm gonna say.
Are you taking to the women or the men?
Everybody.
Hapana, si poa, si poa, si poa.
Hii game ni mbaya sana. Si jana nilikuwa form huko bana, boy ana confess venye alikuwa anachezwa.
Wapi? Ulikuwa form wapi?
Ah, siwezi disclose hiyo information.
No, it's okay. Najua ulikuwa Clyde, but nani aliconfessia nani ama nani? No, it's a safe space.
Ah, watu walikuwa na confess maze, hadi niko like eh.
Nana, watu wa behind the scenes. It's okay, it's okay.
Na muni invite, musikose kuni invite hizi mafom by the way.
Let him talk, bruv.
Nasaka content lakini sitawataja.
So Charlie, dem alifanyaje?
Ai, dem alikuwa anacheza, oh boy ni aje.
Dem ndio alikuwa anacheza boy.
Oh boy.
Wow. Shout out to women. Let's go. Alafu?
But you see, that's the thing. And I came to the realization of like, I've interacted with a lot of Kenyan ladies. Not a lot. Hey, yo ni kupush.
A couple.
But at the same time, I go like, oh man, over here, Kenyan men are big players, players, players. But they're just putting like a whole mask. Yeah, they're running the whole scheme. That's why I was like, cheki, tupangane ka shift. Uko free lini?
Hadi nakubali ati ngunda tusipangane bra. Kaa ni wangu ni wangu.
And that's what I'm saying. Me, I'm a lover boy. Take it to the bank. Where information unataka kuchukua, we chukua. Me, at the end of the day, menye niko nayo, tuko locked in.
Ah.
Ka inmates. Watu wananicheka.
Juu anajua kitu hujui.
Watu wananicheka.
So unajua huyo bibu wako? Hey, huyo bibu wako amekwambia, you know Jeff, naenda active night.
Nah.
Kumbe hey, huko hiyo ako active night ukweli, to be honest.
Walai. Walai.
Nah, she's kinda active, right?
Yeah.
Yeah, I mean, absolutely active. Ni venye azishika simu yako juu supervisor is watching. Ah! Shout out to the supervisor wa usiku.
Man, this can
Wacha nikwambie Jeff, mimi kitu nimelearn. Stay single, bra.
That's what I'm saying, man. That's what I'm saying.
Eh? Mmekata? Annette, what do you think? So Annette alisema, I'm not listening to you haters. But you know, some people really have good marriages.
Yeah, 100%. There are good relationships out there, yeah.
Kitu nimekuja kurealize, like, podcast push for negativity around marriages and relationships. But even me sitting here, as single as I am, but I'm single, I'm always hoping for there's a time I'll be in a very good relationship. Happy, mutual, faithful relationship. Hallelujah! Rihanna. Rihanna Wabebodos amesema amen. So who are you?
Amen, amen, amen.
So unaona, like, unfortunately kwa podcast we really push the narrative of men cheat, women are not loyal. These hoes ain't loyal, bro. Some of us are very loyal.
Very few.
So unfortunately, at very few.
No, I'm just saying.
Okay, mi niko kwa hizo our few. 'Cause unaona, like, real women are love. By the time dem anakucheat, ni 'cause anajaribu ku revenge on something. Mbele ya Mungu.
Ah, revenge nini hiyo anapanga watu wanne hivi?
Jeff, cheki nikupange.
Kwani nimefanya nini?
No, nyi wase mnapi.
Kwani mi ndo nimefanya petrol rise? That's a bit crazy, bro.
No. Wacheni niwaambie. Pull up, si ndio? Pull up. Sikia, sikia, sikieni. Mbele ya Mungu, madem ni lover girl. So, ndio mimi dem ni cheat. Na kwanga nime revenge kitu yenye you've been doing it for so long. I need to show you that what a man can do, a woman can do. But I'm not in a position to pingana na wewe. Si ndio, babe? Like me, I don't want to compete with you. I love you, I love you, full stop. Why don't you love me, love me, full stop? Nini lazima tushindane ati, oh, mimi kama Jeff, I can have 6 more. Okay, me, I can have 20 more. You know, is that what you want?
Your ratio ni crazy.
Exactly. Hey, is that what you want, Jeff? Si tupendane tu tufunge hii biashara.
Yeah. Pendane, yeah.
Like, but all of a sudden, yeah, me, I see men who cheat with the finest babes on earth. I'm like, what the hell is wrong with? But then, nini kwa shida?
So nitumie IG ma fine babes.
No. Jeff, what is wrong with men?
As I've said, ladies are putting on a mask. Atakwambia venye hivi na hivi ndo inaendanga. Ukiweka jina yake kwa hiyo search, kuja na a whole research yenye hadi wewe unashtuka.
Funga mlango. Funga mlango.
And hadi me, I was telling my cousins, maze, mi by the way, mi naona tu nifunge tu na mwindi hivi.
Beep, beep. Ufunge na beep.
Ah, siwezi funga na beep.
But then, miss, okay, guys, when I say beep, kuna dem tuliongelea last week tunamuita beep.
Yeah, na tukampea credit way more than she deserves.
Yeah, that's why we had to reshoot the podcast, because Jeff was so in love with Beep, bro.
Zi, ulinipata, eh.
Ulifungwa roho. But then when you love a boy, it was my first time meeting you, but I realized you can just fall for, ay, bro.
Yeah.
Jeff alikuwa in love. Ako tu, you know beef, you know beef this, beef. Tusha move on kwa hiyo story. Anasema ati excuse, sijawaambia beef. Ah. Bro, it's okay.
Nah, it's okay.
And apparently you saw her yesterday.
Yeah, I don't want to put dates on it, but like, I don't get the concept of unaacha mtu Unaona mse ame move on tena una jam. Yeah. Juu mi lazima ni move. Sa nitadu nini? Yeah, clock it. Eh.
But nikuulize Jeff, while you clock it, kuna hiyo notion ya, it's a notion.
Yeah.
Me, I don't believe it, but I want to know what you think about it, about like the fact that men are more that women are more than men. So ati sisi madem tukubali kushare.
Okay. I have to look at it at different angles.
Why?
Because me, I come from a polygamous family. Nanipata?
Sikupati, but endelea.
Yeah? According to my father's wives, yeye ndo ule msee. According to them.
Akukudanger himself.
Now, hawamind kushare. Hadi mi nashanga, kwani rada ni gani mazee, unanipata? As in, sawa, mi nimekuja, perfect product. You get what I'm saying?
Perfect is negotiable, but continue.
But it's just based on generation. Me personally, Mzae can do it, handle, 4, 5, 6 different mood swings.
Yeah. Women.
Mi moja imenitosha mazee. I don't know how I can put myself in a position to handle a couple. Yeah. So, kuna kwanga na understanding pia. Juu ama dem si mafala. They know what they're getting themselves into.
Thank you. Thank you. Ah, Zizi. Said the law.
No, they do know what they're getting themselves into.
Umeharibu. Ah, madem si mafala full stop. Sisi si mafala full stop.
No, hey.
But continue anyway. Nione if you're cooking.
Mi kama sangu nilimwambia, kwani hujui mse alikuwa na mse? Sema mi nilikuwa najua. Sasa mi nadu nini hapa? Una get?
Budaka kuna do.
Ai, ningekuwa hapa kako na
Ah. No, last week kusema boys ni rich kid. Oh, boys ni rich kid dini.
ningekuwa hapa. Rich kid ni allegations.
Okay, unfortunately, juzi tu, like literally leo ama jana nilikuwa nasikia podcast fulani, sio podcast, radio station fulani Kenya yenye amefika YouTube. Ni washauri tama? Na.
Sema mambo yao.
Hawajatulipia sisi Innit Network. But anyway, Radio Generation nilikuwa nasikia kuna dem alisema huko women don't mind polygamy as long as the guy has some real moolah.
Yeah. That's the thing.
You think so?
That's the thing. Yeah. Because 100% the times I've come across dem anakuchapia amekuwa heartbroken, umsa alifanya this or that. Unasikia the benefits alikuwa nayo, it makes sense. What do you mean ulikuwa na gari, umepewa tu gari ufanye kile unataka, uko na kadi yake, unaweza swipe venye unajisikia. No wonder unabaki that long.
Because it's never enough though. It's never enough, to be very honest.
Yeah. Mi na siwezi peana kadi. Mi nashangaa watu wanapeana kadi huku nje.
Wewe ni Mluya kweli? It's giving Kikuyu.
Si ndio?
Waluya nao ni wa generous bro.
Hey.
Nimeenda kishaki, nime korokoro mbili, korokoro moja ni yako.
No, we are being more cautious.
Nimekuletea mo ukali.
We are being more cautious at the same time.
Yeah? No, don't be like that. Like, be generous. But generally, mimi, POV yangu through the camera, relationships are so hard in the new centuries because kuna hiyo curse ya the knowing too much. Sijui inaitwaje hiyo curse. That the fact that I know too much, the fact that mimi kama Brenda nikikaa najua Jeff kama siko na hata Jeff aniambia, yo manze babe niko shift. You could be anywhere, bro.
Unajua tu. Yeah, true.
You know. But unajua my grandmother, hata agu yangu angemwambia gogo, sija gogo like grandma.
Sema venye iko tu.
Gogo, wametuongezea kasi hapa nini kwa MB, tunaendea nini mahindi huko Marakwet, tutarudi Jumatano. You know, my grandma will be so in cause, you know, hajui, yeah, anaelewa yenyewe mzee wangu ana hustle for the next 5 days.
Yeah. Ajua napangwa.
Saa hizo agu yangu ako kwa literally the next village, but ako na madhe mwingine, but haingeuma shosho yangu cause she has no knowledge, she's not exposed to that knowledge. But saizi kuna hiyo curse of I know, fuck bro, I know manze Jeff ananicheza. Shift yako ilikuwa inaisha, umeniambia shift yako inaisha 6, ndio? Na ulianza 6. Unaniambia aki babe, manze shift yangu inaisha 10, ulianza 10, shift yangu inaisha 10. By the time namaliza 10 nitakuwa nimechoka, babe, acha tu mimi niende nilale, tuongea kesho. So you know, like shosho yangu angesema, hey, yenyewe, hey, mume wangu amefanya kazi 12 hours, so acha nimwachie. But mi najua hata hiyo 10, wherever you are that 10, you are not very tired.
Yeah.
Ni shift si ufanya wote, 12 hours shift. It's not that long yenye unataka tu kuzima, die. You can still drive to my place, bro.
Ai.
So tujikubali to me hata at this point have given up to nature.
Ngori. No, but you see, nature does its thing. Unaekanga animals in the jungle and then, survival for the fittest. It's just, that's how it is.
Yeah.
But at the same time, Brenda, you've been in Australia for a while. 6 years, if I'm not wrong. Yeah? Umeona mambo mengi. Me as a newbie. Yeah? Hadi mi nimetii, by the way. Nimerushiwa life challenges, but hakuna yenye nimepatana nayo kaa hii hapa. And it's so bad to the point hata nikiongelesha mamangu anatumia ChatGPT kureply message yangu, inakuja hadi na emojis. Mi najua mamangu atumiange emojis. And there's not the best way to advise somebody. You just have to go through it. Yeah? Lock in, tea. Saa zingine naamka nasema hadi niko wapi? Unanipata? Kiasi kiasi na lock in. Ndio kwa maana siwezi advice boy child, kama unakuja hapa in the beginning, we lock in to my hata usi fall in love. Chorea madem. Lock in, don't follow for the concept hapa ati mko pamoja in it nini nini.
But tuko pamoja though.
The only people who are gonna get you locked in is Innit Podcast.
Continue. Yeah.
We lock in tusikize. Tutakwambia the real thing. Yeah? But based on the 6 years that you've been here, yeah?
Or more.
How has, or more, we are still going on, yeah? How has been the experience, maze? Because in Kenya, tunaambiwa tu, kuja, this is a land full of
Milk and honey.
promises. Yeah, and that thing, utaomoka, utajenga flat, nini nini. Yeah, napiga hesabu ya flat, sioni ikiingiana. But at the same time, just be honest with us, Brenda. Jobs tunafanya ni gani hizo ready for Kenyans or Africans as a whole?
Professional. PAWs.
PAW.
Professional R swappers. Wipers.
Eh?
Eh.
Sija swipe us so far.
Uja wipe us so far?
I hope so.
Ndio maana hujafika Australia, bra. So PAWs ni sisi. Like you do it professionally. Acha ni go back to the fact that if you're in Kenya na unafikiria kuja majuu, usikubali msee akudiscourage ati, "Oh, majuu hakuna do, majuu tuko na stress." Of course tuko na stress, but we ukiwa Kenya uko na stress, so sio stress yako kuja tupigie huku sisi wote. Like, everyone deserves a chance to be in majuu, you get? But ukitoka hiyo JKIA Terminal D, usikuja na, "Bro, I'm going to the land of milk and honey." Hakuna milk and honey. Stress ziko, rent, bills, insurance, Medicare, medication, yani in short, dem yako, chali yako, punctures, road trips, mnaendanga dinner, mabeshi zako wanakuweka kwa group ya mse mwenye ame lose parent. You have to give some dollars.
Yeah.
Unfortunately, sometimes we lose our fellow Kenyans hapa. Tuko wote kwa WhatsApp group, lazima uchangie.
Yeah.
Haiwezi kuwa kwa all support groups jina yako haionekani, you get? So nakwanga umejikazanga juu ujuangi at what point when you will need the Kenyans around you, you get?
Yeah, true, true, true.
Unfortunately. So there's a lot that's happening among Kenyans in diaspora, but it shouldn't depress you mwenye uko Kenya, 'cause even you deserve that hiyo pressure. Pia una deserve hiyo pressure, 'cause whether uko Kenya, mko Kasongo, pressure ni ile ile. So you might as well enjoy your pressure na your own car, bra. Unaweka hivi fuel ya $60 ukilia, unawasha engine ukilia, bro, but it's yours.
Mnaekanga ya 60? Mimi najipiganga ya 30. Kani nimemove.
It's okay, you will catch up, bro.
Oh.
Hadi 60 nimesema hiyo example kuku accommodate.
Oh, okay.
Mi naekanga 120, but you're welcome.
Hey!
I got the money.
120!
You'll get there, bro. So you get so you six one hiyo 60 nilikuwa na accommodate na bado catch up.
Hadi sijui full tank yangu ni how much?
And I need to update my software.
Hey, watu wanaeka 60.
60, hiyo nikisema 60 ilikuwa ndio, eh?
120. Hiyo ni for the month ama?
Cameraman ana show. Cameraman ana show.
Oh, wase wa diesel.
Tutoe cameraman, eh?
For the day.
For the day, bruv.
Eh, kwani mnaenda shifts wapi?
For the day.
Sisi ni ma bra. Cheki, ujui magetaway nini? Ujui magetaway nini, bra?
Ay, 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 ay.
Ujui getaway? Ujui getaway? Ndio maana Jeff, huwezi penya hiyo Australia for the next 6 months.
Sijui walai. Eh.
Usi expect nini?
So expect nini?
Guess you'll never know.
I guess you'll never know, bro. Usi-expect kama $60 on fuel inakushtua hivyo, ndugu yangu, utaweza BNB, food, car, shoes.
And I know what you're talking about.
Oh babe, I don't like these flowers. I prefer tulips. Utaweza, ndugu yangu?
Ai, kitu gani?
Ngumu kidogo. Unaweza na hair, human hair. So you think those things you left in Kenya? Welcome to Australia.
Ai,
I got you, my but usikwame nikiwa ni text niambie tu, Brenda.
ulisema $13 mbele ya nyuma.
Brenda ni kubaya. Na I got you $69, bro.
Ume upgrade.
Ni upgrade. Last week nilikuwa 13 juu sikuwa nimeapproviwa leave, so hii niko na extra dollars.
Hey! Eh.
Hey!
Sawa sawa, yeah.
But if you're in Kenya and really think about Australia, come to Australia. You deserve. Msee asikwambia ati pia si tunakapitia. Of course tunakapitia, but pia una deserve kukapitia kwa Land Rover, kwa Kamelisa. Gari yako inaitwaje?
Melissa.
Gari ya 19?
Hadi sijui.
1998.
It could be older than me, honestly.
But it's your life in Kenya and your life with Melissa.
Yeah.
Which one do you prefer? Sema ukweli. No, be honest. And then I'll dissect.
Okay, Melissa imenipeleka. I will pick Melissa anytime.
Makofi ya Melissa. Bra, you know. So other
I think hiyo ni relationship iko na mimi.
au wengine walikukomonga wakakutoka. Oh, you and your little money, they left you.
The most inaweza do.
But you get, Melissa will never leave you. Hata Melissa anazima, you can sleep with Melissa in the forest penye amezimia.
Yeah.
She'll not leave you.
I will turn her on.
With Toyota 1998. But if you're in Kenya and you want to come to Australia, kuja. Mtu asikudiscourage. Make that up. Kama uko UK, unataka kwenda UK wapi? Make that application and leave the country and go. Ikikubo, you can always go back home.
That concept of you can always go back home.
You can always go back home. Yeah.
At the same time, there are Kenyans who, I believe Kenyans wote tuko hapa, at some point shai regret kukuja hapa. True or false?
At some point ama daily.
That's the thing, maze. That's the thing.
Ona niwekee koki yako kidogo. Ukiamka you are like ay, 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 ay. If you know if aikuji ni is me and you till the end.
Acha tu nikuweke yangu before hiyo refill ikuje.
Unakaanga hivi unafikiria, man, my mom saizi nikiamka 8:30, my mom angekuwa ameenda kukama maziwa nilete. You get?
Lai. Unajua saa zingine mamangu ananiambia, "Ai, mimi ningekuwa yeye ningepiga tu job, ningepiga job, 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 job." Mi nashangaa huyu madhe ananishow nini.
But
Sometimes. Oh, ni Coca-Cola tu unadai?
ni coke tu.
Ah, sawa, itaekwa, itaekwa.
Ni kuokoka ndugu yangu, bra.
Eh, itakatwa, itakatwa.
Nimeokoka. Unajua, wewe unadhani tuko kwa last week's episode, tuko kwa this week. Lakini last week tulicho, mbona mko upload hiyo episode ya last week? Sema ukweli.
Ndo hiyo drink yako kwanza.
No, sema ukweli, kwa nini episode ya last week I could go up that they had to reshoot?
No, I just felt that there was more that we could have done and I was giving way too much credit where it was not deserved.
To who? To Beep.
Yeah, to be. Yeah.
Bro, kupea Beep ndo ilifanya. Beep kukuoffer.
Azizi, hiyo haikuwa ina funded. There was just a lot of things.
Beep alikuoffer. Si Beep alimuoffer. Beep alimuoffer ama alimpea? Alichukua. Alichukua. Bro, bro.
Sikuchukua offer.
Fuck, ulichukua from Beep.
Sikuchukua offer yoyote.
Ulichukua.
Ah, mjamani instigator. Si hadi nyinyi mmeona.
Yaani wewe kuchukua ndio inafanya tuna record podcast.
Hakuna kitu nilichukua.
Hata ungeniambia bro we were too.
But then me personally, I'm just open to getting to know the Vietnamese, the Taiwanese, the Indians. Kenyan ka uko serious sawa basi, but tusikue tunapimana mazee. Miaka yangu haiallow hiyo story. Yeah, that's just all I'm saying, mazee.
Haina pressure.
Nimechoka. We've been doing this, man. How long are we going to keep on doing it? That's the question.
Okay. Yeah, how long have we been doing this, Kenyans, bro? Like, go serious.
Yeah.
Tuendelee.
Yeah. Some tukimalizia hiyo story. You've been here for 6 years.
Ah, utashinda ukishout hiyo kitu.
As I said,
Unajua ningekuwa na citizenship. Inge make sense. Inge make sense. Ati, oh, Brenda, you be sina citizenship.
6 years.
Bro, kuna watu walikuja hapa na 4 years washapenya. Sijapenya.
Walai.
Usinianike kwa podcast. Oh, you've been here for 6 years every 2 minutes. Ah, bro, it's so okay. You know, like you as Brenda Bor, 6 years later, what have you achieved?
Yeah, did you?
You know, almost nothing. But usinianike aki, bro. I mean, bro, nakazana.
No, Brenda, the same way you're encouraging Kenyans to come to Australia, but the types of jobs venye ziko is, support worker,
Kujeni tupigane, yeah. Professional ass wiper.
Ass wiper, as you've said it, and also age care.
PAWs. Yeah.
CV2, I think mentally ziko draining, honestly speaking. And as I said, everybody needs a high to keep up with whatever is going on. People will fall into drugs, people will fall into sherehe, mechi, whatsoever. Me personally, hadi ni confess yangu ni gani? High yangu
Mechi, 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 bra. Ehe. Ni mechi, mechi, continue.
ninanikipa mechi gani jameni?
Na beep.
Hai.
Got you. Ehe. Hai yako ni gani?
Zi, mi siko. I think we had
Kunyonga. Wow. Zimeni kamera za behind the scenes. Hebu fanya hivi nione which one of your hand is stronger.
hizo allegations za kunyonga zilikuwa way too much, by the way.
Ah, hebu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Gani iko na more muscles?
Si zote.
Na. Gani iko na more muscles?
Zote ziko na muscles.
Jeff, please.
Zote ziko na muscles.
Jeff, let's do this together.
Zote ziko na muscles, cheki.
Gani iko na more muscles?
Si huoni ni kaa zote iko equal?
Hii hadi imefura, hadi unaona.
Ni jacket ndo ndogo.
Okay. No, mi siwezi kujudge. No, it's okay, it's okay.
Na hii angle.
So, with your right hand having more muscles, does it mean umeweza kucope up na Australia because your right hand got you?
It doesn't have me for shit.
It got you, bra. It got you. It's okay.
It doesn't.
Usiruke, usijiruke na unajitanga babe. Azi to cut.
So nasema the first 2 months mtu lazima ajibake.
Ngoja nivae ndio mamangu asijue ni mimi ndo naongea. So you know the first 2 months. No, z unaanza kuji operate 3 years later and una realize sipati any. The first 2 months unaweza unajua kuna kwa na ile surprise element ya you are not thinking about it, and then within the first year ushapata pata msi anaona, "Bra, Jeff is new to Australia, let me introduce Jeff to Australia."
Wacha Brenda.
Ushapata huyo for the first year. The second year is your rebound. Now the third year is you realize the first one, the second one, the third one, they are all useless. So now the third year is when you retract back to yourself. You're like, mimi kama Jeff, I got myself, bra.
Hai. Tuseme ukweli guy.
I'm gonna do this alone.
Why we putting it in years? Mi nikwambia first week nishakuwa offered hii story. Nika decline. I mean it, as I said, miaka zangu hazini allow ni participate in these games.
Kwani ulikuwa umefall in love? So ulikuwa umefall in love?
Mi nataka love for real, for real.
So ulikuwa umefall in love hiyo first week?
Eh?
Huyo beep na huyo beep, ulikuwa in love?
Azizizi, achana na beep. Beep hiyo ni story ingine. Oh, Msudi, first week. Watu wanacheka.
Alikuwa mrefu kwako?
By the way, Wasudi huko wanakaa wa Kenya.
Alikuwa mrefu kwako? Juu aliishi Kenya Kakuma. Most of them lived in Kenya, yeah.
Yeah, hakuwa mrefu. By the way, mi height yangu iko sawa by the way, si ati nini. Hata kaa nimekuja majuu height iko.
I said,
Iko on. But at the same time, nilikuwa napigia maboys wangu Kenya nawaambia, hey bro, huku unakuwa offered ka njugu bro. Uko ready, uko on. People need that high.
So umepiga Msudi, Mfilipino na Mthailand na Mkenya.
Nilikata Msudi, nilikata Filipino sijakuwa offered by the way. And I'd like to acknowledge, by the way, I've been into, I can't call them dates, but a bit of like, hanging out with different cultures.
Yeah.
It's interesting. I encourage every Kenyan to participate in that. It's something you have to go through. Yeah, I've been, there's a girl from UK.
Yeah.
She was quite interesting, but nafeel nikaa kwa over her ex. Juu,
Alikuwa anataka kucolonize.
how much can you colonize me, mazee?
Kidogo akuite Dedan Kimathi. Nah, you can't do it second time, bro. I'm glad you fought it.
Yeah.
Ulikuwa Kenyan soldier, we are proud of you. But they watu wa behind the scenes na tunawasikia.
Whatever.
Tunawasikia sana. Ehe.
But yeah, it's just interesting.
But they involve us.
Mi naweza encourage, Kenyan men. Matter of fact, acha ni confess hii kitu. I participated in the dating apps in the first month of me being in Australia.
Enyewe maisha yako ni ngumu. First month in Australia na ushaingia dating app.
Ah, si hivyo.
Sisi tunaingianga Indeed.com.
Eh.
First jobs without experience. Wow, Jeff, there's something you're not telling us.
No.
The karibu ni swing nivunje dirisha ka last week.
I was in both. Si Indeed ni free.
But really, Jeff?
Si Indeed ni free.
Really?
Ni six ni free.
No, Indeed ni free, but si tunakufa Indeed, tunakufa kwa LinkedIn, tunakufia seek.com.
Eh.
Bro, we uko Hinge ya kulipia with your own and bra, your parents are freaking rich. But ehe, ukaingia huko dating app.
Azi, si unajua ukianza unaambiwa shika ya 100, shika ya 100.
Na nani?
Mi nashanga sasa mi nadu nini nayo?
Nani anakwambia? Nani anakwambia?
Ah, sifahamu wako na mimi mazee pia nijitetee nini nini tuone kama tunaweza pata hiyo citizenship haraka haraka kabla ya kupitia hii process refu.
Oh, Famo, yeah. Okay.
Unajua lazima invest. You have to invest.
Yeah.
So I've come across some UK lady, very nice lady by the way. Shout out to her.
Shout out, bruv. Anaitwa?
Nilimunfollow.
Anaitwa?
Nika yuko over ex wake na mimi sichezangi hiyo mchezo.
Uko karibu nianze kuhubiri personalities and avoidant secure attachments, but tutafika hapo. Nataka ni kuwa psychoanalyze, but si sahi.
No, shout out to her. Shout out to her.
So your childhood.
Yeah.
How were your parents relating?
They were trying, they were trying.
They were trying, sindio Jeff, sindio?
They were trying. Yeah.
What instant in your childhood did you think, nah, I need to do better for myself?
Every day.
Every day, sindio?
Every day.
What kind of relationship did your parents portray?
There was no relationship.
Wow! Oh, I understand why. Understand why. Aya, continue. So venye ulifika Australia na demu wa kwanza akakwambia, "Jeff, I offer to you my body and my body." Ukafeel nini? How many?
Nikasema zi.
Yeah, that was day one. Ukasema z. Why? Why z?
See, I'm told you I'm in it for the love. Not even the love of the game, the love. Full stop.
Lakini ulitoa wapi love kama you've clearly told us growing up au ukuona uliona love growing up? Okay.
Ah, si niko na watu hapa, huoni venye hii base imejaa set hapa. Undhani junior ni juu ya nani?
Wagwan, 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 wagwan.
This is familiar.
Wagwan, wagwan, wagwan.
Sibatishangi hii story.
So hiyo Mfilipino basi shida ilitokea wapi?
No, the UK was okay. As I said, like, I don't think she was over the ex. I met her, was she Vietnamese or Taiwanese? Taiwanese. Bro, mi siwezi shinda na translate hii kitu by the way. Hatuwezi shinda Google, tunashinda tu niki text.
So kusema "Give me P" in Taiwanese ni nini?
Yeah. Oe, yeah, na niseme nini hapo hadi mi nashangaa niseme nini.
Ati, "Hello madam, I am begging for P tonight." Aya, Google Translate ilikuwa inakwambiaje?
No, at the same time, I just found out that
Ilikuwa inakwambia no, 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 no. No, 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 P.
Zizi, we hatufai kuwa tunacheka hii story. Mbona tunacheka hii story?
Aya, fanya na sign language. Me, I want cut the freaking cameras. Aya, continue.
No, but at the same time, nilimwambia siwai watch hii podcast, angoje niomoke kwanza ndo watch.
Mamako is your mom is watching.
Eh, wazee, mabeshte wake wanakwanga wamempea maripot nini nini. Ah, hiyo ni shida yao. At the same time.
So ulikuwa unaombaje?
Ah, kwambaje nini? Be more precise. Oh, ah, yes, sijaiomba tangu nikuje huku.
So alikuwa anakupea, alikuwa anambia, "Hello Jeff, I got the beans for you.
No. The Taiwanese. You know what I realized is at the same time, Brenda,
Hello, would you like to DJ? Hello, it's me, the event organizer. Do you wanna be DJ Jeff tonight?"
no, me, I want to just keep the men out there who, ukuje ukaa uko work. Yes, I get the excitement, like you're going to experience different cultures at the same time. I feel like also these different cultures is when it comes to a black person, it's just more of like a fantasy. You get what I'm saying? Like, yes, mtakwa idhaa and everything, but mkikuja kuconverse ina sound true ka fantasy, you know? I love black people.
Especially kawe ni Mluya.
Unfortunately, it's a blessing and a curse at the same time.
Unajua hata sisi kama Wakale Waluya ni fantasy.
Walai, kwa wakale Waluya ni fantasy.
Sometimes.
I don't know, IG yangu iko hapo man. Semeni mambo yenyu, jitetee.
Jeff Aluvisia.
Yeah. Chief Jeff Aluvisia. Yeah. But moving forward, pia naona time imetupita, and I just like to acknowledge the journey all the way to Australia is a bit crazy.
Yeah, yo ma
How many hours from Kenya, by the way?
20 something, more than 20 hours, yeah.
It was crazy. Yeah, and I've never felt so black in my life. Nakwambia tulikuwa tunachukua hiyo plane ya Australia naangalia msee black sicheki. Nashanga kwani rada ni gani?
Tuangalie yuko Champs Podcast. Nataka ni interview your first experience.
Oh, it was a bit crazy manze.
Usi spill the beans here.
Eh, hadi air host, It was a man. Mjamaa alinicheki hivi. Do us Kenyans have a particular look? Juu mjamaa alibonga swa instant.
Yeah, we do, yeah, we do.
Hadi akaambia, "Ah bro, uko hapa?" Hadi nashanga kwani tunajuana.
Yeah, we do, yeah. Unajua wanajua amefurafura, nini nini, but si tu warembo.
Ah, walai.
Eh.
Usikii form ya jana nilikuwa na act kama mzimu na kila kitu ilikuwa inakuwa translated na niko na Wakenya.
No, mzimi inaweza make sense. Ndo juu wazimu wanapenda kuweka dread hapa na kofia.
Eh, na Ah, ni nini kama mna kofia mseme ni nini?
Unacheka nini? Unacheka nini sasa? No, for real, you give zip vibes.
No.
Mi nishai date mzimu niko ah, ui.
Walai.
Ui.
Bas, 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 bas.
Ui. Cameraman, please cut.
Let's get into that.
Unajua penye niko sahii wakiniuliza, "So tell me about your past." You know, I've only had one Kenya, but we broke up. So hakuna mzimu. Cut your part, ehe.
Sawa, no, mseme.
But wazimu katuka sisi mbele ya Mungu.
Yeah, interesting.
Mwanigeria ndo kama amefurafura ma light skin.
Yeah.
Si unajua Mnigeria na
Hadi na nini na Wakongolese.
Congolese ni kama hao ufanya light skin lightening but na fail. So kuna some pigments za dark light skin. But Kenyans mazim pia ma South Africans ni kinda light, yeah. So you look like a Zim by the
Sija catch up na South African. Na I think I need to be out there more.
Yeah, you need to, yeah. You need to be out there more. But tell me your story.
Yeah, so about 21 hours, yeah. I was keenly travel na food poisoning.
Ulikuwa umekula mkombero?
Worst journey of my life, by the way.
Ulifikiria ati nikishuka airport kuna mrembo ameningoja, bro, walikudanganya. Ati acha nikule hizi mkombero hapa JKIA. Nikishuka Melbourne, Webster amenikuja na usidanganywe, usidanganywe.
No, I remember. No, I remember when I was departing Kenya, I was with my aunts, two of my aunts and my mom. Now, walikuwa like, "Hey, are you sad? Maze, don't worry, it's gonna be fine." Hiyo time yote, tumbo inanisumbua maze. And I had to endure 21 hours.
Ini tu alikuja bachelor's party. It's like, sort of, yeah.
Tulikuwa tumesota maze, hatuwezi afford hii kitu nini nini. But sahii juu niko hapa, ainit inaenda kuomoka. That's the thing, that's the thing.
Shout out to Init, manze.
Yeah, but the journey is crazy. You should just endure it. I have a friend coming in.
So ulihara wapi?
Sikuwa hiyo sijaitumia nini.
Ndege alikuwa inanusa Mluya, inanuka Mluya, but there is nothing we can do.
Ah, wewe acha bana. Juu by the way nilikuwa naangalia ati how many hours to kutumia washroom.
Aki Jeff, to cut your man.
Naona 10 hours. Niko, what do you mean 10 hours, manze? What do you mean 10 hours?
Mnatesa Mluya kwa mandege aki.
I even
Mi naomba Waluya waundiwe choo ziko nje. Si nje ya ndege. Kama wewe ni Mluya unatoka nje Rosa.
Ona travel Australia. We fast, by the way. We come to come fast, maze. Just endure the journey.
Ndio Mluya is fast. You are giving out the worst nini.
Itabidi, itabidi, itabidi.
Mluya fast kweli Jeff, tukue serious. Shout out to your Luyas, man.
So, Brenda, for you and other content creators, you know, there are content creators wenye wameji-establish Kenya and they find it a huge risk kwenda majuu. Juu wanafeel ni kama wata lose audience. What can you tell them? Is it worth it just coming abroad? Are you gonna maintain it? Personally, hata mi nitachukua advice yako.
I'd be the worst because nikiwa Kenya mi sikuwa content creator, so I wouldn't really know. But honestly, to God, content creation as an international student is really hard because unatry kupiga shifts ulipe fee, ama utapiga content brand ikudiscover. So it's a risk, it's a give or take risk. So unaweza piga risk like siendi hiyo shift piga hii content na brand ikudiscover na ikulipe way more than hiyo shift ingekulipa. Ama mi nishailipa na brand fulani $800 nisikuwa nataka. I wasn't expecting, on God, mbele ya Mungu. So hawa si walini email. So unajua saa kwa email nikajifanya like na negotiate, but deep down the offer alikuwa amenipea, it was good enough. It was way more than I could expect. They wanted 2 videos on TikTok for $800 at that time.
Yeah. For $800? That's crazy. Yo.
So for me, who hasn't been pushing myself so much at that time, I wasn't pushing myself so much as a content creator. For them to like, yo, we've seen your content and we like it and we'd like for you to do for us 2 videos. We pay you 800 USD.
That's crazy.
AUD.
That's good money.
So it felt like a lot, so much so that nikaanza kujishuku. Now wako like, we are okay. So I did two videos. I sent them to them. Wakaniambia ni rectify one or two things. I rectified them and then I sent them back to them na wakakubali. And 800 USD ka hit my account. Ilikuwa kama maajabu, maajabu ya Musa.
Untaxed. You need 800 after tax ama before tax?
Si shauri yako kama utaenda kuambia taxman, I got $800, kierere punguza. Advice yangu, cheza chini.
Yeah.
Wakipata wamekupata saa, but bro, hajai nipata. So you can either take that risk. Mtu kama we Jeff, because I know you, you're a content creator, you are a what?
Podcaster.
Podcaster, you are a, that other one is what I want.
Senior Gani hiyo? Lover boy.
Nah, bro.
Certified.
Umeleta unini hadi kwa podcast. Na you are a, unajua creative what? Jeff, you know what I want.
Oh, yeah. Okay.
Bio yako inasemaje?
I'm a creative associate.
Creative associate na nini? We wale wasiunda creative associate na nini?
Creative associate.
We wale wasiunda flyers. You could say mimi kama Jeff, I could do so much more than creating content for your brand. I could do creative nini nini nini. Like you are a package as way more. Acha nikwambie, at that time hata hiyo kampuni wakini approach me, I didn't think I was good enough to make content for a company.
True, yeah.
But for them to approach me, email me, tell them this is what we have for you. And then sa beshte akaniambia usikubali your first rate. Bargain for more. And bargain for more and they give me more.
Oh, yeah. True.
I didn't think.
How much is that more? I want to know. Hata mi nikwe rada in case.
No, for me to reach, I think walikuwa wamenioffer 600, so beshte akaniambia usikubali 600, ask them for 1,000, and then we kept coming down at the 800. Mbele ya Mungu, I did not expect for them to give me 800 USD. So for them to give you your amount, you hata kwa bio yako umeandika you have this, this and this and this and this and this.
Yeah, true.
You, wewe kama Jeff, kesho unaweza amua sipigi shift ya disability. Mbona client to shit on your head or hit your car or affect your mental stability, because unfortunately issues za disabilities na affect your mental health. Mbele ya Mungu. Like you could go to shift na client anakupigia nduru 24/7. Ama client may have a bowel movement at 2 p.m., 2:45 p.m. tena you need to go change him. 3:30, every 3 hours mnaenda kuosha huyo client. Unajua inakuwaste.
Sana.
Una feeling like mimi kama Jeff, I'm more talented than this. So if kama unajiaminia, go, bora umefika Australia, ingia na kichwa, we jiaminie bro. Mi I wish mi ningekuwa Gen Z. Kitu imeni hold back ni juu mi ni millennial. Bila Mungu. Ma Gen Z hujiaminia. Jiaminie bro.
Mi ni Gen Z, hapo tu karibu tu clock millennial. Hapo tu, hapo tu, hapo tu. Bado na
No, but apparently sisi watu wa 1995 ndio the last Gen Zs. The last millennials, eh.
1995.
Gen Z so when Gen Z full time, usijali, usijitete.
Oh. Oh, okay.
I know your age.
Okay.
We, nyinyi watu wa 97 ni full time Gen Zs.
Mi si wa 97.
Usiji explain.
Ah, so mi ni wa 97.
Okay, 97.5.
Ai, 98.
96. You and oh, uongo. So nyinyi watu wa nyinyi ni full Gen Z. So usi, you know Jeff, so go with that instinct that you have that me I can do this. So unajua si Gen Z tunaogopa like nikiacha my full time job ni focus on content, I might lose so much. But you as a Gen Z, I believe Jeff unaweza go so hard on Innit Networks, unaweza go so hard on content creation. That's why nilikuwa nakuuliza like Jeff, tunapiga wapi content ati kwa nyumba? I'm like, bruh, there's a train station, right? Enda kwa hiyo train station, piga content train ikikam hivi.
I don't know, man. You know, as a black guy in this country, unakwanga be skeptical.
Exactly.
I don't know, man.
Una usikuwe skeptical na wewe ni Gen Z. Niache mimi nikuwe skeptical juu mimi ni millennial. Go hard for it, man, Jeff. You can make so much freaking money.
Nah, that's.
Because it's so unique.
Hiyo nimeifeel hapa ndani, by the way.
There's no other black guy doing content kwa train, doing content kwa all these high-rise apartments kwa nazo Melbourne.
True.
There's no one doing anything. There's no one saying, I've seen your content here. Msa anaenda kwa new restaurant to try out Indian restaurants in Southeast Melbourne, Indian restaurants in West Melbourne, Indian restaurants in Adelaide, Indian restaurants in Perth. You could do that content. It's so niche. As much as it's wide, it's very niche.
Sasa nieke tu kitila hapa ama kuna nini tu watu wanalipanga na nini Australia?
Wewe acha kuomba. Hapana, hapana.
Simuni sponsor jameni.
Na, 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 na. Australia, na, na. Pay ID.
Niweke tu namba yangu hapa mtumie tu ka $5 mazee nilipie hizi vitu.
Don't do that. Don't do that, Jeff. Like, I believe as you as Jeff, You can go so hard without even begging for money.
Eh.
Tuache saa millennials tuomba pesa nyi mkiomba. Okay, kwa hiyo PID 0406576957.
Anasema namba yake wewe. Sisi, cut your part, cut your part.
Hey! But you know, I usikat, but you know, Jeff, I believe in you. You can do so much more. 'Cause we usha hustle Kenya, bra.
Yeah.
Ume hustle Kenya kwa content creation, upigana the big wigs and the small wigs. Wewe kama Jeff, you know your balance.
True, true.
Kama Jeff usha earn some brand deals. Na hiyo ulikuwa Kenya. Sasa hii, bra.
That's the thing, that's the thing.
It's been a week since we did a podcast na since then sijaona anything. Unashinda tunashoot ya disability. Ah, I'm not very happy.
Mazee nimekuwa nikiokoa sehemu mazee. Nimekuwa nikiokoa sehemu.
Usiekelee sehemu na unasomea kitu iko related. Jeff, by the way, nana, ingia pale Deakin, piga content, sema, "Bra, today we are in Deakin Uni, let me take you to the Deakin Cafe." Na kamera ikufuate tu Deakin hivi hivi, bra.
Na si naona sasa acha niweke hapo pia ID kiasi tu nini nini tu.
Ah, mbona tukuwekee PID?
Tu
Uko na simu. Tumia simu.
PID ya nini? Na your classmate can your
Simu ni Oppo jameni, sina iPhone my guys.
shika yangu. Mi naweza kuacha iPhone yangu leo. Your classmate can follow you to the cafeteria. You know, like wasa wanakufollow wanataka kuexperience your life ya what happens in cafeteria za uni za Australia, bra.
Yeah.
We ndio umetoa Kenya waleta Australia. What can we see?
Nah, I need to take myself more seriously.
I'm not happy with you.
No, nimecheki. Thank you for the real talk.
Bra.
Tebu shake my hand hapo hapo umesema mambo yako.
I'll check it when you do it. Yeah, so imekuwa poa.
Sawa sawa basi. Sawa basi.
Around.
Sawa basi.
But you get, Jeff, like we could literally make so much money, bro. You could, kwanza you could, yeah.
No. Umeni encourage, umeni encourage. And that's why I also want to just give out a special invitation to other content creators out there who are willing to collaborate.
Kelly Mouse, Charles Tabi, Joy Kirui, Chelimo Adelaide.
Unawatambua? Please.
Kuna dem anaitwa Michelle wa Adelaide pia, Sydney. Kuna boys anaitwa Pampada kwani na podcast au fanya Friday au fanya live every Friday. Kuna msa anaitwa Mbachu.
I'll fly to the destination.
Kuna msa ni DJ anaitwa
Madongo.
Z relax. Fuck, huyu boys atanichukia. Wo, ni boys wangu.
Si hata ni boys wangu.
Anaitwa DJ Moz. DJ Moz, ye ni DJ na bado ye hufanya podcast.
Oh, Madengo.
Ni, like you know we could do so much as content creators in Australia. Kuna boys wangu pata anaitwa Alex, ni videographer, photographer, but bado ye hufanya content.
Yeah. Okay.
Imagine how much more we could do.
Hata wa fitness. Kuna fitness Panda Mukano.
Nani?
Yes.
Sema jina. Kuna beshte yangu anaitwa Baby Odush.
Fitness Panda Mukano.
Nani?
Pocket.
Nani?
Panda Mukano fitness.
Panda Mokano.
Yes.
You
Yeah.
Fitness.
know.
And
Instagram, TikTok, everywhere. Facebook, Panda Mukano.
Let's go.
I want to do a series with him. Juu hadi mi nadai kuget my fitness up.
The fitness, just just nishakwambia socials.
Yeah. Six pack nini nini.
Panda Mukano, you can get him.
Kwa hiyo anaitwa Felix
Yeah.
Sawa.
Chepchos. Hadi yeye, he was so much into content that he started a brand ya Chepchos Fitness.
Yeah.
Akaanza Chepchos video. He used to be a videographer. He shot my first podcast. Yeye ndo alinianzisha podcast na akanishoot for free, recorded, edited, created my first banner, created my first everything. Chepchos. And then akaanzisha fitness event,
Bado inaitwa Cheptos.
Chepchos.
Chepchos.
Akaanzisha wanaitwa 08 08 08 08.
Mbona uanzishe brand iitwe Chepchos surely?
No, brand yake inaitwa 08. Hiyo jina yake ni Chepchos, but 08 08 Studios for videography and photography, 08 Fitness for the fitness brand, 08 Construction for the construction brand in Kenya.
Yeah.
He does so much, bro. Like we could do so much, man.
Shout out. No, I'm in for the fitness journey. Nadai by summer nikuwe na shoot pod na vest na six pack tu hivi hivi naweza flex flex hivi.
Impossible. Kama hivi iko kuna kunywa kunywa.
Summer kwani tu kwani kama
Na ona kwa mapua, kwa mapua. It can't work, bro.
So anyway, wrapping this episode, Brenda, I know you're into events and you have a fair share of the nightlife.
It can't work. Tuachie watu wengine.
Mi nimeenda out na fellow Kenyans and I'm not proud. At the same time, juu na feel hiyo psych napata Kenya and in Australia is completely different. People are a bit more shy. Unajua club mi nimezoea wasi wanabanju, wanachangamka nini nini, but how it's displayed in Australia is just like hunting grounds. The boys are on their own, the ladies are on their own. Inafikanga time fulani maboy wanaanza kujitetea. I'm just like, can we just have a good time? Kwani lazima tu tujitetee kila time? Yeah?
So what can you tell in terms of difference? Because there's an inmate aliniuliza hiyo swali. What's the difference between the nightlife in Australia and in Kenya? Other than the curfew, by the way. Club inafungwa 3 a.m. Hiyo ni fala. Mi nafunganga shift na wase.
What's your definition of a good time?
Mi nafika hivi form, eh? Zimeshika. Za kila mse zimeshika. I want to interact.
By the tunaenda after podcast. But continue.
Ndo nakwambia acha nikipe ID. We nakwambia nikipe ID ausikii.
Right. Like we are too sober.
ID watu watuwekea hapa ma $20 tuwashutie footage.
We are too sober for the imagine it's 8, bro, frak ni 8 p.m., bro.
Imagine.
Twendeni, continue.
Kuna msee ako na shift hapa hapa.
Ji, wacha niwaambie hapa wacheni hapa hii base kuna base show. Haya. Walai kuna place inaitwa Wine and Bar hapa tu.
Yeah.
Next door tunatembea tupandi gari. Ehe.
Yeah, so nightlife, you've been in it, you brought up a couple of artists over here, by the way.
Yeah.
Shout out to you. The latest artist ulileta ni nani?
Latest under my name.
Yeah.
Under my name ilikuwa kina Jua Kali na Wyre. But yenye nimekuwa involved nayo ni dem ametoka tu juzi, Lava Girl wetu.
Njerai.
Njerai, bro. Hadi tulikuwa podcast na Njerai.
Shout out, shout out.
Bro, shout out to Njerai. Watch my podcast in Njerai. I was involved in Njerai in terms of selling tickets, but like literally running the show. Wa kwanza wangu alikuwa Nadia.
Nadia?
Nadia Mukami.
Mukami?
I did Nadia Mukami, yeah.
Yeah. That's really nice.
I did Nadia Mukami. That was back in the day. I did Nadia. Selling tickets, I was involved na Arrow Bwoy ex wake for now. DJ. Huyo DJ anaitwa nani? Bra, fuck. Okay, kumekuwa na a couple of DJs, but I'll mention Grouchy. Tumefanya Joe Mfalme na Two Kings.
Ume ana date Ajibu, wewe ukumleta?
Ah, zi, so relax, tafik. Huyo ni wajuzi.
Ah.
So tunafanya Two Kings like Arrow Bwoy, ah, si Arrow Bwoy, yes. Joe Mfalme na nani?
Dark Child, Gibbs,
Dark Child, yes. Joe Mfalme anakuanga na nani?
Chris Darling.
Chris Darling. So tulifanya I did Nadia for I did Nadia.
Hey, unajua wote rada.
Yes.
Thank you, my love.
It's reggae, come on.
Oh, thank you. So yes, I did Nadia. I was involved with selling tickets at Kalonji, and then Gibbs for his first time in Australia. And then I did Njugush na bibi yake TTNT 2 ya
Oh,
Oh,
Australia.
walai.
really?
Yeah, I did TTNT 2 yeah, Australia.
Hi.
Tulioshwa. Hey, tulioshwa, bro. Tulioshwa.
Sema, sema mambo yako.
$10,000.
Hey!
Wacha niongelee kwa kamera 'cause juzi nilitrend NGL for all the wrong reasons. People thought that I was the one scamming people. But kuna the main also wanalitanga watu wanaitwa nani?
Organizer.
The main organizer, si organizer per se, but the main msee mwenye alikuwa analeta Njugush na bibi yake anaitwa Rasta Lion. Alikuwa analeta Njugush na Kavinye for TTN 22, I guess, Australia. Alafu hiyo time akatuambia, "Yo bro, do you wanna invest? Ukiinvest kwa hii event, we'll sell alcohol and then we'll sell alcohol and the event, and then you'll make some money. If you give me 10K, I'll give 15. If you give me 8, I'll give you 10. If you give me 15, I'll give you 20," and so on and so freaking forth. You get? So alikuwa na 10 3 $10,000, bra.
Ulitoa how much?
Nilikuwa nao mimi, aha, bro, kwani nilitamani kwa tajiri, bra. Nikampea 10K. I transfer 10K to huyo msee.
Eh.
Bro, tukafanya event ya kina Njugush. So before tufanye event ya Njugush, me was so surprised. So apparently umse alikuwa na deni, allegedly, in case this goes to court, because already tuko in court.
Deni how much? Tuseme hiyo mambo.
In case this goes to court, because already tuko in court.
Na mimi sina lawyer.
Hiyo time kina Sauti Sol walikuwa wamekuja Australia the year before. Tukaendanga huko kuna itwaje penye tulifanyia Sauti Sol? Guys, none of you were in Australia. Tulifanyanga base fulani huko karibu na airport ile Avalon. Na struggle si Jilo, na struggle kumbuka jina. So tulifanyanga huko kina Sauti Sol. Of course, Sauti Sol wote walikuwa, it was in a guard, it was in a like a farm. He had a very good concept. Hadi budaka alikuja kuimba wimbo za Kikuyu. Oh, the organizer, Saisi, allegedly the promoter himself, DJ. I've trended for the wrong reasons for this event, so I have to clear my name today on Innit Podcast.
Ah, okay.
What's up, inmates?
Yeah. We will clip it.
So a year before, Alikuwa ameleta Sauti Sol, Bien, Savara, Chimano na
Polycarp.
Polycarp, bruh. So you know the four of them came to Australia. Tukaendanga Lara farm, kunaitwa Lara. Tukaenda Lara, umse aka set up. It was a nice setup. And then his dad came. His dad is one of the Kikuyu artists. Akaplay hizo ngoma. So on that day, alikuwa ameambia many other Kenyans, many other MCs, many other people who do events, invest on this event. Sauti Sol are coming. We'll sell alcohol. We'll sell kutakuwa na food trucks. From the profit, you guys will make certain amount of money. So I think from 8K, you'd make 10.
Yeah.
From 10, you'd make 15. From 15, you'd make 20.
Yeah.
Evo, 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 evo.
It's quite promising, yeah.
So that was the year before. And then we all attend.
Yeah.
Me, I attended as just an attendee. At that time, sikuwa nimeingia events as much. So tukaenda tukasikia ngoma za kina Sauti Sol. Ilikuwa mbali bro. From Southeast to Lara is more than an hour's drive. But for the love of Sauti Sol tukaenda. Tukapiga sherehe na kina Sauti Sol and many other artists. Kulikuwa na msee wa Jamaica na budake mwenye ni Gikuyu artist. Tukapiga sherehe. After hiyo sherehe tukarudi tukapiga sherehe Revel CBD Melbourne. Kina Sauti Sol walikam except Chimano, which was understandable. Chimano at that time alikuwa na face so much criticism for who he is. So sisi hatukumind Chimano hakutokea, but kina Bien walikuwa tulipiga selo hadi na kina Chi. You get?
Yeah.
So that was the year before. The next year akaleta Njugush na Wakavinye. Njugush na Wakavinye waka have TTNT. I think it was TTNT 2 or 3, one of those TTNTs. Australian edition. Ilikuwa after mkurugenzi amekuja na bibi yake the year before, so or the other round, one way.
Yeah.
So it's either kina Njugush walikuja before ama kina mkurugenzi na the wife. So these guys come, kina Njugush walikuja before. These guys come, promoter DJ natuambia stake in the event. I still have the freaking messages, brother. Akaniambia, yo bro, Brenda, uko na social media presence, you could help me push this event. So I'm pushing the event, and then one day he calls me, akaniambia, apart from just being a promoter, why don't you stake? Kuwa investor in the event.
Yeah.
So me, I invested 10,000 AUD. Akaniambia out of 10, hadi we tuko na contract hadi leo. Akaniambia out of 10K AUD, you'd make 15. Watu wengine wali stake 8, watu wengine wali, I know someone who staked 50,000 AUD.
50.
Bra. Bra.
Naikaoga.
So I remember that day mi nilikuwa kwa gari na umse. Tukienda, you know, venye event ime hype hype, kuna watu waku
So Brenda, you're telling me about the investment. Kuna mtu aliweka 50K. We were proceeding with that. Currency ni Australian dollars.
50K. Z. So unajua, now if you wanna know about the story, come to Chams Podcast, but kuna two dem alikomongwa 50K, mi nilikomongwa 10K, and I trended.
50,000 Australian dollars.
Wase, lakini Wakenya ni wazima. Kuna Mkenya alisema mimi ndio na scam wase 10. Hiyo the money ya Njugush, but ilikuwa a businessman by the name of DJ. Mi alionyesha 10K, alionyesha beshtangu 50K, ameonyesha wase wengine 7K nini. A total of more than 100 freaking dollars, bro. Hadi niko kwa court cases papers, bra. Hiyo time ya kina Njugush, kina Sauti Sol, all the events he ever did. Hadi kuna kwa na mdem fulani Mjamaica anaitwanga sijui nani, but hizo vitu zingine kuja kwa Chams Podcast, Brenda Bor on YouTube, usikie zote, bra. Hiyo sira tumeoshwa ma US AUD, bra. Tuko kwa court cases as we speak, but I don't mind, bra. Me, I'd rather go to jail, but hiyo 10K iliniuma. But tuendelee.
Heri inaniuma hata si yangu.
Mbona nakuuma? Tafuta vitu zingine zikuume.
Si yangu hata. But you know, I like the
Bipa kuume. Si ndio Rihanna? Tafuta bipa kuume.
nikirudia bipa mtanijudge.
Unajua ushamrudia. Wewe unasema tu
Ah,
kuna watu hawajui beep. Ona beep ni jina yake anaitwa but tukai beep.
beep tuna beep.
Ndio maana tunamuita beep.
Eh, tunamwita beep.
But ni mtu hadi unamjua udem.
Ah, we.
Udem ali okay. Sijawa Chams Podcast for Mochi. Come to Chams Podcast about beep. Huku wacha niwaambie huku Innit Networks mko safe, bra. What?
Tuko safe aje?
Hadi hatuwezi mko huku nje mko strict huku Innit. Hey, mi niko ready to run my mouth. But anyway, hatuwezi spill the tea hapa.
Eh.
This is not the place or the time.
Si ndio? Kidogo kidogo. Guys, go follow Brenda Bor on YouTube. You'll get all the tea, including ya Jeff Bra.
100%. Tea inakuja.
Niko na chai ya Jeff, but continue.
Wa? Mi napenda hiyo, napenda kukuwekwa in hot places manze. Nikuje niseme mambo yangu, niseme my tea.
Hot tu ama hot ender.
Watu wameni claim. Kwanza niona ulini repost mtu anasema umepatana wapi na Jeff.
Manze.
Dem ameweza ni aje?
Unamdai nini?
Ah, zi, zi, zi.
No, it's okay, oh man.
Nilikuwa tu like, hey, you know, game recognizes game.
I know. Yeah.
But unasema tu,
But unajua Jeff, hivyo wenye kupost post hadi wamesema no, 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 no. Hadi wamesema manze Chams, kwani you and Jeff?
si sawa.
I was like, bruh, nah, we don't do that.
I'm here for it.
As you are here for the Jeff, ndio una enable hizo rumors.
Here for it. Here for it.
Okoka we kijana mdogo wa uko Uluyani.
I mean,
Mimi, I am not Jeff. I'm here to deny all the allegations, bruh.
no, me, if you have live footage, hapo ndo utanipata. But if there is no live footage, the rumors. That's all I'm saying.
Air mattress ni nini?
If there is no live footage, there is no story to say.
Moving forward.
But anyway, we're wrapping this up, and it's been a pleasure having you, Brenda Bor. Yeah.
Always, bro. Yeah.
Na najua tuna catch up with more tea hapo Chams Podcast. 100%, si ndio?
100%, bro. Yeah. Huko sasa tuko more than 45 minutes. Si hatujali time, tunaenda kuenda.
Tunaenda kuenda and we'll put even the link to your podcast over here, both in Spotify, SoundCloud, YouTube.
Thank you. Yeah. Yeah.
Tunaweka watu wa catch up nayo pia at the same time.
Instagram, TikTok. Yeah. And I hope to have you one time, Jeff. Like literally next week. Come kwa podcast yangu manze. Me, I shoot for my garage. It's safe and sound. Niko na Osmo Pocket. No, uko na kamera ZV E10. Unjikasa kijana mtu asijua wewe ni mgeni Australia.
Niko na moja jameni. Hey!
Cheki.
Acha tupigane nipate deal fulani nipe hiyo 800 nikafunge.
Yeah.
Nikafunge.
Deal itaivana for real, yeah.
Yeah, but at the same time, last episode of which hatuja air, ulikuwa umeniambia
Of which we will never freaking air, bruh. We really burnt. So that niliswing nikavunja dirisha. But hadi sikuwa maji.
Brenda, mbona unajisema jameni?
Wacha no, wacha nifungue roho. Sikukuwa maji walai. Nilikuwa tu na swing for the fun of swinging, bruh. Hivi tu dirisha ikauma nje.
Unajua hiyo dirisha ilikuwa how much kufix?
I don't freaking care, bruh. I got the money. Sema to be. I got money. I got money. I got money. I got walai.
Ndio, acha nike hapa.
No, kwani ilikuwa how much?
Pay ID surely guys.
Bra, kwani ilikuwa how much? Amuna membership kwa hii podcast? Mi niko na membership.
Wewe ndio member.
Amuna membership? No, oh, seriously, Innit Networks, mko na membership?
Bado, bado, bado.
Shit, bra. Shit.
Tunapeana for the community before.
No, do some membership content.
So pay ID yangu nita set up hapa tu. Acha nitafuatilia hizo vitu.
Okay, yeah.
Mkijisikia manze tunahustle si wote.
Meanwhile, mnanipea pale 0.
Hiyo part tunabidi, hiyo part tunabidi. No, but at the same time, Innit Networks has a lot going on. I believe.
I'm proud of you, Jeff. Let me just say before you close, I'm really proud of you.
Thank you.
From you to step out of your comfort zone. Wacha nisite comfort zone because I don't know. But for you to have established yourself in Kenya, a good podcast and everything, great content creator, you are creative, that all those things you do.
Thank you.
For you to have said, acha nirudi Australia nianze from zero as a student visa guy, international student. Man, shout out to you. Uliniambia kitu na study, which I'm really proud of you. Kid, man, whatever you do, I'm really proud of you. Acha leo nipeane sugar where it's worth. Uh-uh.
Okay.
Ugari bra, don't stop doing what you do. Keep shooting, keep doing so much content. You could do way more. When you rich kid ni nini?
Thank you.
You got the looks. But, you know, yeah. Uongee Kikale, uongee Kiluhya, mtu hawezi kujua.
Chamge.
Like, ila, yeah. But, you know, yeah, you can do so much more with the level that you are as a content creator. Now you are in Maju, you could make so much money, and I wish you so much more.
Thank you, thank you, Brenda. It's the faith that keeps me going.
Naongea ongea tu ndo urushie ka 200.
PID, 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 PID.
Yeah.
Anyway, guys, Innit Networks has a lot coming up. Venye tuko na Brenda, we are open to doing collaborations with a whole bunch of content creators.
In Kenya and in Australia and any part of the world, by the way. Kuna phone calls nimepata from Belgium wanataka kusema mambo yao. So we're just trying to organize one or two things. At the same time, Innit Networks is looking forward to the gaming segments. Tumekuwa tukicheza FIFA nini nini.
Wagwan, umeona, yeah, walai, yeah.
Umeona mademo akipiga maboy? Eh? Kitu ina trend inapata 1 million plus views, by the way.
Eh. Niko na idea. Tufanye pool tournament. Okay, I've seen my friends do pool tournament for a different organization, but we could do it for Innit. I was supposed to do it for Chams Podcast, but why not collab?
Tuna collab.
Brian.
Tuna collab hiyo story.
Tufanye pool tournament, we need to record live, waswa make dough. We got the money, bruh. I mean, Webster atakuwa number last, but I mean.
I mean, she got the money.
Wala. Usione mtu ni mrefu. Akili ya pool.
Yeah. Inapotea. Yeah, at the same time, other than gaming, tuko na segment pia inaitwa Miziki. We are promoting artists from underground and artists who are already popping. We've collaborated with a bunch of big names. And same to you in your podcast, by the way. And Jiraiah has been in it. And she's been in Chams.
Jerai has been to Chams Podcast.
And we appreciate her for that, by the way.
Yeah. Shout out Jerai Brian.
Yeah, but kuna ngoma alini dedicate I mean, niko like, wacha nisikie.
Haikuwa wewe. Haikuwa wewe.
Si alikuwa,
Nana, ilikuwa Owen wa Sandwich, bra. Ilikuwa Owen wa Sandwich Podcast.
I have live footage.
Footage. Makofi ya footage. Let's go. Let's do it for footage. Eh.
I have live
Usikae na wakale wa Australia, ndugu yangu. Ehe, so footage ilifanyaje?
I have live footage akisema jina zote, bro.
Webster Chemnyata na kuharibu. Ehe. Eh.
I have live footage akisema, "Jeff, this is for you. Niko very excited."
Nyimbo gani?
Akaendelea ile ya baki peke yako.
Baki peke yako, umevunja wengi, baki peke yako.
Peke yako umevunja wengi, baki peke yako.
Ni ukweli though, si ndio?
Shout out, shout out, shout out.
Clarky. Na ni ukweli Jeff. Hata mimi naomba. Jeff, jinsi ulivyo. Baki.
Peke yako. Na hivyo ndivyo nitafanya. At the same time, other than gaming and muziki, tunaingia events, by the way. So Australia, yeah? Tuko na Brenda Bor hapa amefanya mambo yake, by the way, na Innit is willing to help you whatsoever.
Can I speak?
Sema mambo yako.
On Saturday the 30th of this month, which is May, we have Yoyo Zing and DJ Nosh, the biggest artist from Outer Rift Valley. Tuko na event on 30th from 10 p.m. Backstreet, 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 iko Melbourne CBD. We'll have the biggest event from 30th, which is a Saturday night, hadi Sunday 4 a.m. huko kuendelea. Kutakuwa na DJs like DJ Flame, DJ Ian, DJ Swaz. Of course, we'll have DJ Nosh. And of course, the biggest Kalenjin artist, Yoyo Zing. Musikose kais. It was intentional. Nataka kuimba sauti yake. Kole misege mikche misigaro chetuene cheute vivite tabarak. Guys, musikose.
Tusikose.
Maliza. No, maliza. Uba, msigose. So tutakutana huko Backstreet, guys, make sure you come. Misege mikche misigaro chetuene cheute vijute tabarak. Guys, tukutane. Check out my Instagram for tickets. Nini tickets zitakuwa cheap, mkam tujibambe. Okay, kwa mlango zitakuwa expe, but Jeff ako na free ticket. Bye.
All Kale babes, hit me up, manze.
Uambie uko single hadi una search. Uambie hadi beep alikukata. Mimi nimemaliza, siongei tena.
Yeah, anyway, speaking of events, by the way, kuna hiyo event Brenda Bor mention, and at the same time, we would like to announce that Innit Networks ime sign a collaboration with a new sponsor. Yet to announce, we are entering in the event space hard pause, venye inafaa, and in Australia and Kenya.
Uko Australia? Okay.
Yeah, hii kitu ni international, kitu ni international, manze.
Shout out. I'm so happy for you, yeah.
So just stay woke. A lot of announcements are coming in. Now, if you're in for a good time, log in as an inmate.
Norushe ki kwa beach.
Nirushe kiko beach.
And usi lock out.
Si ndio?
Sawa. Sawa, sawa. And that's a wrap from Innit Podcast. I'm your host, Chief Jeff.
And I'm your guest, Brenda Bor. Bye.